Sio kazi rahisi.
William
Saa hii tunaongea,
amechagua Chebukati.
Illuminati Kenya iko na deni. Bado unasema Ruto must go.
Freemason.
Sisi ndio hii tunapewa nguo tunavaa.
Hawajalipa rent.
Hajawalipa rent.
Na Ruto anataka hiyo pesa.
For the first time tumesikia Kenya setani iko na deni.
Ruto anadai Illuminati.
Tumesikia kwa serikali ya nani?
Ni kweli by the way.
Serikali ya Ruto.
Sema one time.
Ruto unafanya kazi vizuri. Ruto unafanya kazi vizuri.
Hadi shetani wanaogopa.
O, watu wote warudi kwa kanisa.
Shetani.
Hadi shetani wameogopa.
Yu kusema tu kweli, babe, tangu lini shetani ameshindwa kulipa rent?
Umesikia shetani ameshinda mara. Hadi wakafungiwa mlango.
Hadi mlango ikalokiwa.
Lock.
Hadi bado unakuja kutuambia hapa ati William Samoei Ruto mtoto kutoka Sugoi,
Illuminati. Mtoto wa nobody.
mtoto wa nobody, mtoto mwenye alikuwa anauza tu mayai pang, akapatikana and deputy from deputy
President.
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 Akili yake.
From president.
Hadi sasa baada wa Kenya, nataka niwachanue mandugu zetu wa Kisii wenye mko hapo namsikia. Mimi nawapenda zaidi. Wakisii nawapenda zaidi. Lakini tafadhali, sisi tumeibiwa mara tano na tukazoea kuibwa na tuko na uchungu.
Na ni uchungu.
Mara ya kwanza 5 years tukaibiwa, tuko tu. Ya pili.
Wana Western Region, kwa nini sisi kila wakati inakuwa hivi? Kwa sababu tu ya watu wawili ambao wao wamepeleka matumbo zao, ambao wao familia zao zinashiba, watoto wao wanasoma. Mnachukua sasa, mnachukua maskini wanalima miwa, alafu nyinyi sasa, nyinyi Wetangula, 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 tulikuwa tumekuamini, lakini sasa tumetoka huko, sasa tumetoka mahali huko. Ewe niye khwauka khulunyala abo mwana wefwe wakhutikia khwakwa khuloma lwa kichananga na kafwa kakhulekhele wewe embako khane wewe niwe nono niwe omwifwi ocha wikhale yene basakhulu batamba kamakesi, basakhulu babakhilwa, eh? Alafu wola abundu badala yokobola enyuma
Inafaa tumfunge saa ngapi?
Tunaenda na huyu.
wichole bana benywe, ewe ushirikiana nende kina Mudavadi na mulia bindu bya bana
Mnafaa mfunge saa 1. Saa hii umeshaenda hadi na 30 minutes.
Wame extend.
benywe.
Wale extend mpaka saa nini, saa 1:30 because ya kina Omosh.
Wacha nikwambie ukweli, Wetangula.
Wali extend hadi saa 1 na
Kitu cha kwanza, ukae ukijua uliachiwa na Wamalwa kijana
Ona 15. Sawa, tutafunga na huyu basi.
yeye ndio wa mwisho.
Eh.
Embako. Eh? Hiyo ni title deed ya Waluhya ambaye ni chama ya Ford Kenya. Na ukituangusha this time round, tunakungoja ukuje nyumbani, ukuje ukae na George Natembeya, ukuje ungane na kina Wamalwa Eugene, ukae na wao kina Mukhisa Kituyi, mukae chini kama watoto wa Western muongee. Achana na huyo mzee wa kitumbo, ameshiba yeye na anaenda kuzeeka. Mudavadi ameshiba na karibu azae. Atwoli amezaa juzi, imebaki Mudavadi. Wachana hao wazee, rudi nyumbani, kuja usikize watu wa kwenu, tunakuona. Kuja uangalie nyumbani kumeharibika. Uko wapi wewe, eh? Kwa nini tena ukapewa pesa? Unaona venye ulishikilia hapo ukakataa kuuza chama cha Ford Kenya, hivyo hivyo ushikilie hapo, urudi nyumbani, ukuje uwasikize watoto wenu wenye umeacha nyumbani. Elewa, Wanyonyi ako nyuma yako sasa hivi. Wanyonyi anataka gavana 2027, na kama utasimama kama wewe mkubwa wake, Wanyonyi atakulilia mpaka mwisho. Kaa ukijua hivyo. Watu wa Western wameishi kusupport mpaka mahali umefikia. Saizi umekuja kuwaacha kama watu wanalia kama watu wajinga. Hata ufikiri viwanda zinauzwa we ukiwa hapo kama nani? Hata ufikiri. Rudi nyumbani wewe, eh? Rudi nyumbani wewe, na mimi nimekuona. Wetangula khe khubola nani khubolele.